Malaika. Huyu ni sahaba ambaye ndo anaanza kuoa, leo ndo siku yake ya kuoa. Anaingia chumbani wakati wa usiku, yeye na mke wake wa halali, anastarehe na yeye katika kitendo cha ndoa cha halali. Anamaliza, inatangazwa vita vya Uhud. Handhala anaona mimi nikiingia bafuni kuoga nitachelewa. Akavaa nguo yake, akachukua silaha yake, hana hata farasi wala punda, akatoka kwa miguu, akakimbia akakimbia, akaingia kwenye uwanja wa vita. Na alipoingia katika uwanja wa vita, anavyosema Ibn Hisham katika sira yake, huyu Handhala mtu wa kwanza ambaye alimuona mbele yake ni Abu Sufyan. Na Abu Sufyan wakati huo alikuwa jasilimu na ndo kiongozi ya Waarabu. Basi akaona huyu ndo mimi nitaka nikammalize huyu. Lakini huyu Abu Sufyan yuko juu ya farasi, yuko chini, hawezi kupigana na mtu kama huyu mpaka awepo na ujuzi mkubwa sana. Na huyu Abu Sufyan naye ana walinzi wake wanamlinda. Walipogundua kwamba Handhala anamlenga Abu Sufyan, basi mmoja katika wale walinzi alivuta mshale tu, akamweka mmoja Handhala kwenye mgongo, ikatokea kwenye kifua. Handhala akaanguka na panga yake, akajikokota, akasimama tena. Basi wale walinzi wakaja na silaha nyingi tu, wakamuingia ya sumu na wakamuua Handhala. Lakini alipofariki Handhala, Mtume aliona mambo ambayo hajawahi kuona katika maisha yake, na akawauliza maswahaba, akawaambia maswahaba, nendeni mkamuulize mke wake Handhala ni kitu gani ambaye alifanya huyu katika ibada hata aweze kupata daraja kama hii. Mke wake alipoulizwa akasema, wallahi hakuna chochote ambaye amewahi kufanya isipokuwa mimi tulipoingia chumbani katika usiku wa kwanza baada ya kitendo cha halali, ilipotangazwa jihad, Handhala aliona yeye kuingia bafuni atapoteza wakati, na ndo akatoka na janaba yake baada ya kuvaa nguo. Basi Mtume Muhammad sallam anasema, nimemuona Handhala anaoshwa na malaika baina ya mbingu na ardhi na maji kutoka peponi, na jeneza yake imesindikizwa na malaika 70,000. Hawa ni watu aina gani hawa jamani? Watu ambao wamezaliwa na baba na mama kama mimi na wewe, leo wanaoshwa na malaika katikati ya mbingu na ardhi, na jeneza yao inasindikizwa na malaika 70,000. Yani wako wapi vijana wa Kiislamu leo wasome tarehe ya watu kama hawa? Leo tumewasahau watu kama hawa, tumekwenda kuhifadhi majina za wanamuziki na wacheza mpira na wasanii ambaye hawana mafunzo yoyote kwenye maisha yetu. Tumewacha tarehe ya maswahaba hawa ambaye imeandikwa kwa wino ya dhahabu.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.